Hello guys, yeah. Kuna huyu seneta nimeona huyu fupi round amenona anaitwanga Cherargei. Amesema ati hizo picha ambazo wanazituma za Linda Mwananchi ati ni AI huko Kisumu. Wacha tukwambie wewe vile niliambia mwenzako Cheruiyot ya kwamba sasa hakuna kuchochwa, sasa there is reality. Enda kwa video uone bwana. Enda uone video, acha kusema ati hapa hata ndio hiyo video niko na kuwekea yako hapo pia wewe. Cherargei, Cherargei, mutakufa pressure. Hii mambo ya kudanganya rais ati ni AI. Hey, pressure inawamaliza bwana. One term is real. Kisumu sisi na Wajaluo, Waluhya na Wajaluo ni mashemeji tangu zamani za kale. Na tuko tu intact hapa tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu. So nyinyi watu, nyinyi we Cherargei, mutalilia kwa choo na hata huko tunakuja ni mbaya. Mimi ndio Sifuna. Mmeona hapo juu? Na nyinyi ni akina nani? Ah, Cherargei, mtakufa na pressure. Kama ni kadi ya kura tumeshika. Kama ni wananchi tuko nao. Sasa sijui hawa watu wenye wanasemanga ati William Ruto ataiba kura, ataiba ya nani na ataiba gani? Hmm? Sababu kwa watu wengi sisi tuko na kura nyingi. Ataiba gani? Ataanzaje? This is to one term bana, one term. Hata kama bado unafanya nini, William Ruto ni one term.
Someone should tell Samson Cherargei that he should wake up from that particular dream. Ati anasema those that is AI. Wacha tukuambie, mnafinywa pande zote. Today Sifuna was Kisumu. Rigathi Gachagua na Kalonzo na hiyo timu yake yote walikuwa huko Mombasa. Matiang'i alikuwa huko Nyeri. Karua alikuwa huko Murang'a. Kila mahali mnafinywa. Hii wacha nikwambie, one term is a reality whether you like it or not. We are tired.
We Seneta Cherargei, Seneta Cherargei ako one term kimoyo, but kimwili na kimdomo ndio ako tuta. Mliona vile alipasha Murkomen? Alikuwa anasema we have most incompetent cabinet secretary. We, Cherargei, Cherargei, kuja kuja one term. Tumeona nyota imeanza kuonekana ya one term. Kuja. Ni noma, ni hatari, ni danger.
Yaani naona ati Seneta Cherargei anatishia Edwin Sifuna ati kama yeye ni mwanaume akanyage Vihiga County, ati kama yeye ni mwanaume akanyage Kisumu County. Seneta Cherargei, Vihiga ni kwako, Vihiga ni kwako. We unatoka Vihiga? Wachana na Vihiga bana, wachana na Vihiga. Hujui historia yoyote kuhusu Vihiga, hujui mtu yoyote kuhusu Vihiga. Wachana na Vihiga kabisa. Hiyo ni neno inafaa kuwa umetema, eh? Vihiga iko na wenyewe. Edwin Sifuna ni Mluhya, eh? Na Western inaanza na Vihiga. Usitishie viongozi wa Western. Wewe shughulika na Nandi. Nandi shughulika huko, watu bado wanaishi kwa msitu. Nandi bado watu wanaishi kwa msitu, wajui town ni wapi. Watu bado wanatumia mafuta taa, na ndio kwa maana bei ya mafuta taa ilisemekana ibaki hivyo hivyo kwa sababu ya watu wa Nandi County. Watu wa Nandi County hawana stima, wanatumia mafuta taa. Na unataka kusema ati Edwin Sifuna asikanyage Vihiga, na wewe sio mtu wa Vihiga, wewe sio Mluhya. Hakuna mtu wa Western anaishi bado kwa msitu. Watu wa Nandi wanaishi bado kwa msitu. Shughulikia watu wako wa Nandi, uwachane na Vihiga. Edwin Sifuna atafanya siasa yake Vihiga na hakuna kitu utafanya.
Hakuna kitu utafanya. Saturday wewe fungulie tu news, ona venye kutakuwa kumejaa. Sisi hatubebi watu kutoa ati Kisumu tulete Vihiga, tutoe wapi tulete Vihiga. Hapana. Vihiga watu ni wengi, ni mamilioni ya watu, na lazima Edwin Sifuna atafanya mkutano yake, na hakuna kitu utafanya.
And if there are men enough, waende Vihiga na Kisumu.
Madam Speaker, you know I am not one to fret because that somebody is asking whether I am man enough. You know, the senator for Nandi cannot utter the words that he uttered at the point when he was concluding his remarks. It's an open threat to a member of this house. He's asking us to demonstrate that we are men enough to go to Vihiga and Kisumu. Honorable Speaker, in that conversation in the morning with the police, we agreed that we want to build a country where everybody is free to sell their policies anywhere in this country. I want to assure the senator of Nandi that, yes, the senator of Nandi is welcome to sell his policies anywhere in this country. You're welcome to Nairobi, you're welcome to Bungoma. We will never threaten you because from your stature alone, we don't need to ask you whether you're man enough. We know. So, Honorable Speaker, you must ask him to expunge that from the record of his house. That is not the politics we want to practice, especially because he's a young man. These are things that you should allow older people in politics to perpetuate. But as a young generation, and there are students sitting here, the example that we must set as a new generation is that I should be able to come to Nandi and say one term and leave.
Madam Speaker, therefore I support this statement, and if there are men enough, waende Vihiga na Kisumu.
He is goon number one. He's a chief goon in this country.
Madam Speaker, you know I am not one to fret because that somebody is asking whether I am man enough. You know, the senator for Nandi cannot utter the words that he uttered at the point when he was concluding his remarks. It's an open threat to a member of this house.
Yes! Yes!
He's asking us to demonstrate that we are men enough to go to Vihiga and Kisumu. Honorable Speaker, in that conversation in the morning with the police, we agreed that we want to build a country where everybody is free to sell their policies anywhere in this country. I want to assure the senator of Nandi, just a minute and then you'll inform me. I want to assure the senator of Nandi that, yes, the senator of Nandi is welcome to sell his policies anywhere in this country. You're welcome to Nairobi, you're welcome to Bungoma. We will never threaten you because from your stature alone, we don't need to ask you whether you're man enough. We know. So, Honorable Speaker, you must ask him to expunge that from the record of his house. That is not the politics we want to practice, especially because he's a young man. These are things that you should allow older people in politics to perpetuate. But as a young generation, and there are students sitting here, the example that we must set as a new generation is that I should be able to come to Nandi and say one term and live peacefully.
Simbo, Simbo, Simbo.
Honorable Cherargei, I think your final remarks would amount to a threat.